Taarifa, timu ya usalama na ulinzi wa mtoto katika wilaya ya Nyamagana na Ilemela mkoani Mwanza kwa kushirikiana na asasi za kijamii inafanya kampeni za kuhamasisha jamii kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto sanjari na kurahisisha upatikanaji wa taarifa za vitendo hivyo. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina.
Kuongezeka kwa kiwango cha ukatili dhidi ya watoto kunaokutanisha wadau mbalimbali wa haki za binadamu katika wilaya za Ilemela na Nyamagana chini ya afisa ustawi wa jamii mkoani hapa Jalia Mtani, ambapo kwa pamoja wanaungana kufanya kampeni katika viunga mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha wananchi kushiriki vita dhidi ya vitendo vya unyanyasaji kwa watoto.
Shughuli zinazofanyika katika wiki hii ni uhamasishaji kupitia vyombo vya habari na kufanya midahalo ndani ya jamii, shule za msingi na sekondari, na pia vile vile kuhamasisha kama hivi ninavyozungumza na vyombo vya habari, kuhamasisha ulinzi wa watoto juu ya ukatili na unyanyasaji wa watoto katika zile senta ambazo uhamasishaji utafanyika. Naomba wazazi na jamii kwa ujumla ijitokeze kwa wingi sana kwenda kusikiliza. Matarajio yetu baada ya hizo hamasa ni kwamba baadhi ya wazazi wataacha kufanya vitendo vya ukatili kwa watoto, lakini pia vile vile vitakavyokuwa vinafanyika vitaibuka.
Wakiongea na waandishi wa habari kabla ya kuanza kwa kampeni hiyo, wajumbe wa timu ya usalama na ulinzi kwa mtoto wanasema licha ya jitihada zinazofanywa na serikali kupunguza vitendo vya ukatili kwa watoto, bado kumekuwepo na ongezeko la watoto wanaofanyiwa ukatili huo.
Kati ya watoto 10, watatu wanafanyiwa ukatili wa kimwili na kati ya watoto 10, 7 wanafanyiwa ukatili wa kingono. Na kwa sheria ya mtoto inasema kwamba mwanajamii yoyote ni mdau katika hili, anatakiwa atoe taarifa za ukatili. Changamoto tuliyoiona ni kwamba ukatili huu wa kisaikolojia au wa kihisia bado jamii haijaufahamu na hautolewi taarifa.
Ukija kwenye kazi yetu sisi ya halmashauri ya jiji na pia na watu wa Ilemela, tumeona kuna kesi zaidi ya 150, kwa maana kwamba tuna kesi za ukatili zile za watoto kupigwa kwa maana ya kimwili, ukatili wa kihisia, ukatili wa kingono. Kuna kesi zaidi ya 150 toka mwaka jana 2013 14 ilikuja kesi zaidi ya 150 zimepatikana, zimeripotiwa katika vituo vya polisi.
Acha ukatili kwa watoto walinde ndiyo kauli mbiu katika kampeni ya siku 7 ya kupinga ukatili kwa watoto wa wilaya za Ilemela na Nyamagana, ambapo kwa mujibu wa taarifa ya shirika la watoto duniani UNICEF, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita asilimia 6 ya wavulana wenye umri kati ya miaka 13 na 17 walifanyiwa tukio moja la ukatili, huku wasichana ikiwa ni maradufu hadi kufikia asilimia 14. Innocent Alois, Azam TV, Mwanza.